Na kwa sababu alikuwa mwanadamu wa kwanza, alikuwa ni mwakilishi. Mwakilishi ni mtu gani? Nisikilize Mtanzania. Mwakilishi ni mtu ambaye anafanya vitu kwa niaba ya watu wengine. Mwakilishi wako akishinda na wewe umeshinda. Mwakilishi wako akishindwa na wewe umeshindwa. Wale vijana 11 wa timu ya Taifa Stars wanapokwenda kucheza na Zambia Chipolopolo, halafu tukaipiga Chipolopolo si goli 2 au 1, magazeti yanaandikaje? Watanzania washinda. Yaani hata wale ambao wanaonaga mpira ni dhambi na wenyewe nao wamefanya nini? Madhali ni Mtanzania. Maana kuna watu sometimes wanataka kuyafanya maisha yawe magumu. Siku moja nimeenda kuhubiri Kenya upande fulani karibu na mpakani. Yule rafiki yangu baada ya kuhubiri akanipeleka kwenye mbuga ya wanyama Amboseli, nice place. Kwa hiyo nikapiga kaptula yangu, nikapiga na raba, piga na t-shirt na jacket. Tunaenda kwenye mbuga za wanyama. Sasa yule bwana akafanya kosa, akapiga picha, akarusha kwenye Facebook. Mama, askofu gani wewe? Mchungaji gani wewe? Nikamwambia hivi, nyinyi washirika, nyinyi mnafikiri sisi ni maroboti au namna gani? Yaani mimi niende kwenye mbuga za wanyama nivae suti hivi, simba akitokea, come on guys. Yaani kweli yahe, unanikuta mwenyewe niko beach Zanzibar ninaogelea, wewe unataka nivae suti, naogeleaje na suti? Ah bwana, hebu mtu achege sometimes bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Yaani watu, mchungaji gani? Askofu gani? Mimi moja nikamjibu very simple, mimi si mchungaji wako, achana na mimi. Yaani wewe kweli, wewe kwenye mbuga za wanyama nivae suti hivi kweli? Anatokea simba, chui, unamjua simba wewe? Navaa raba ndugu, akitokea simba nakemea huku natimka mbio. Haleluya, haleluya. Mwakilishi wako akishinda na wewe umeshinda. Mwakilishi wako akishindwa na wewe umeshindwa. Labda hilo sio la kiroho sana. Let's go to the Bible. Wafilisti wakaivamia Israeli. Halafu wakasema tupigane kwenye vita ya uwakilishi. Atoke mmoja kwenu na mmoja atoke kwetu. Unajua kumbe jamaa walikuwa na mpango. Wayahudi wakakubali haraka haraka, hawakujua. Wakasema sawa. Alipotoka Goliath amepanda, amepanda. Nisikilize hivi, unajua sisi wanaume, ukitaka mwanaume apigane, mwambie kama we mwanaume kweli, vuka huu mstari. Mimi shuleni sikuwa mgomvi, sikupenda kupigana, lakini niliwahi kupigana mara moja. Nikiwa nafikiri darasa la 5 hivi, kavulana fulani, binti akawa anaonewa, nikaenda kutaka kumsaidia. Nikamwambia kwa nini unamuonea binti yule? Jamaa akachola mstari. Akasema wewe kama mwanaume kweli vuka. Sasa mimi nimekaa upande huu, mstari umechorwa. Nikaanza kufikiria wanaume wanakwenda kule, mimi nikibaki huku mimi ni nani? Akasema kama mwanaume kweli mara pili vuka. Yaani sikuelewa saa ngapi nilivuka. Ndugu, nilipigwa kwa sababu sikuwa na uzoefu wa ugomvi. Nilipigwa mimi na yule msichana tukatandikwa wote. Tangu siku mimi nina ngumi basi. Wayahudi, Goliathi ametokea, anawaambia hivi, kama kuna mwanaume kweli aje, nani atoke? Ndipo Daudi akatokea akasema hivi, wewe unanijia kwa mikuki na fumo, lakini mimi ninakujia na jina. Ninapozungumza jina, naelewa ninalozungumza my friend. Nakujia na jina la Bwana wa majeshi. Daudi aliposhinda, kwa sababu ni mwakilishi, Wayahudi wakashinda. Ndio maana mjini kukawa kuna sherehe, wanawake wakaimba, Kukawa na furaha kubwa sana. Mwakilishi wako akishinda na wewe umeshinda. Mwakilishi wako akishindwa na wewe umeshinda. Roman sura ile ya 5 inasema hivi, Adamu wa kwanza ambaye ndiyo Adamu alikuwa ni mwakilishi akashindwa vibaya, na kwa sababu alianguka katika dhambi, kuanzia pale wanadamu wote wanazaliwa katika dhambi. Listen to me. Utake ustake, dhambi ni force inayokuvuta chini. Utake ustake, it's like a gravitational force. It pulls you down whether you like it or not. Utake ustake, inakuvuta chini. Wanadamu wote kwa sababu wamezaliwa katika anguko, wote wametenda dhambi, Paulo anasema, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukitoka kwenye nchi yako kama mkimbizi, ukakimbilia ukimbizini, na watoto wanaozaliwa wanakuwa wakimbizi kwa sababu wanazaliwa chini ya Adam. Wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Dini wanayo, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukienda gerezani leo utakuta watu waliobaka watoto wadogo, dini wanazo, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukikuta wavuta bangi leo wana dini, lakini wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukienda kwa madada poa, dini wanazo, lakini wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa nini? Wamezaliwa katika asili ya dhambi. Mwakilishi Adamu aliposhindwa, wanadamu wote wakashindwa. Yesu anapokuja, anakuja kama Adamu wa pili. Nisikilize, Paulo anasema kwenye Warumi, kwa sababu ya Adamu ya kwanza alishindwa, wanadamu wote wanahesabiwa dhambi, lakini kwa sababu ya Adamu wa pili, Yesu anakuja kama Adamu wa pili. Piga kelele, sema haleluya. Na nisikilize, shetani alielewa, na ndio maana akaanza vita mapema. Alipozaliwa tu Yesu Kristo, watoto wakiwa na miaka 2 wakauawa watoto, anatafutwa nani? Yesu Kristo. Baadaye akakimbilia Misri, akarudi. Mafarisayo wakamchukia bila sababu. Kwa nini? Shetani anaelewa. Kwa hiyo Yesu anaposema mwana wa Adamu, anatoa tangazo. Tangazo la kwanza anamwambia shetani, ni kweli ulimshinda Adamu wa kwanza, ni kweli mchezo wa kwanza ulishinda, lakini Mungu amebadilisha timu, mchezo unarejewa. Jamani, amina watu wa Bwana, nimekuja kama Adamu wa pili. Shetani alielewa, my friend. Na ndio maana finally ikawa siku ile ya Ijumaa, nisikilize, mapepo yakawaingia watu, wakamkamata, wakampigilia misumari, wakampigilia taji ya miiba, wakampiga mkuki ubavuni, wakamtemea mate, wakamdhihaki. Lakini ilipofika saa 9, jua likatiwa giza, akasema ninaona kiu, kwa sababu amening'inizwa masaa mengi, amepoteza damu, amepoteza maji. Akasema ninaona kiu. Badala ya kumletea maji wakampa siki. Ndipo mwana wa damu akaichukua, hakuweza kuinywa. Baadaye akapiga kelele akasema, ime. Ime. Mwanadamu hana sababu ya kuonewa tena, kwa sababu ukombozi umekuja. Huna sababu ya kuonewa na mashetani tena, kwa sababu ukombozi umekuja. Huna sababu ya kuonewa na wachawi tena. Wakati mimi natoka Zanzibar, na kwa sababu tuko live Joy Gospel TV hapa, shuhuda nyingine siwezi kuziongea, lakini mtu mmoja akanijia wakati najaribu kujenga kanisa hapo, akanijia akanambia hivi, mimi nakuua in 3 days. Halafu akanitukana kwa Kiingereza. Yaani unajua bora mtu kutukane Kiswahili kuliko Kiingereza. Akaniambia stupid. Yaani una athari mjinga kidogo ina stupid. Akaniambia wewe stupid, nakuua in 3 days. Kabla hajaondoka nikamwambia mzee, naomba nikujibu. Moja, huwezi kuniua mimi kwa sababu ninalindwa na nguvu za Mungu aliye hai. Nikamwambia huwezi kuniua. Mbili, nikamwambia Mungu kama atakuwa fair Wewe ndio unatakiwa utangulie kwa sababu ya umri wake ulio advance miaka 70 80, unanitangulizaje mimi? Alianza kuja aanze kuondoka. Alianza kuja aanze. Nikamwambia unaniondoshaje mimi na wewe umetangulia kuja my friend? Nikamwambia wewe ndio nitahudhuria maziko yako. Bado anababaika tatu. Nikamwambia by the way, mimi mwenzako nimekufa, hapo unaongea na maiti. Nikamwambia nikiwa kijana sina Yesu, nimeenda vitani na risasi chwa chwa zikanikosa na sikuwa na Yesu. Sasa hivi nina Yesu, unanitisha tishaje? Nikamwambia mimi unaongea na maiti. Alo, wachawi waoga. Nilipomwambia mimi ni maiti, nikaona amesheki. Nikamwambia hey, unaongea na maiti hapa. Nimerudi nyumbani na washuhudia mke wangu na watoto. Binti yangu mdogo akaniambia, baba umesema uongo basi, kwani wewe ni maiti? Nikamwambia mwanangu, hujasoma Biblia inasema tulikufa na uhai wetu ukafichwa ndani ya katika Kristo, ndani ya Kristo, katika Mungu, pamoja na Kristo katika Mungu. Tulikufa na uhai wetu umefichwa. We are dead already. Jamani, amina, piga kelele, sema hala. Yesu anasema imekwisha. Maana yake ni nini? Mwakilishi wako nimekuja. Ni kweli pambano la kwanza Adamu alishindwa, lakini pambano la pili mwana wa Mungu akashinda. Na ndio maana anatoa tamko, anasema mwana wa Adamu alikuja moja kutafuta. Kutafuta. Hili neno kutafuta, ungesoma Biblia ya Kiingereza inasema the son of Adam has come to seek. Lile neno kuseek sio kutafuta kitu kisichokuwa na maana, ni kutafuta kitu chenye maana, lazima kipatikane. Yaani umepata scholarship ya Marekani, tiketi unayo, visa unayo, umeaga na kanisani Jumapili, halafu Jumatatu unaamka passport hakuna. Utaitafuta tafuta tu kirahisi, alafu Jumapili unakuja kutushuhudia Bwana asifiwe, haukuwa mpango wa Mungu. Wewe kweli ndugu yangu, kweli, simple just like that. Utaitafuta. Na kama umeoa mama, unajua wake zetu wanapataka tabu sana. Siku moja ninahangaika, miwani yangu iko wapi? Miwani yangu iko wapi? Mama, miwani yangu iko wapi? Kumbe nimeiweka hivi. Mama, miwani yangu iko wapi? Ananiambia baba, si hiyo. Nasema, akina mama, Mungu awabariki sana.